Pongoli Business, Smart Business Tips.
Baadhi ya changamoto kubwa kwa mawakala wadogo wadogo wa mitandao ya simu. Kuna changamoto kadhaa ambazo zinawakumba wale mawakala wadogo wadogo ambao wanatamani kuanza biashara hii ya wakala wa mitandao ya simu. Changamoto ya kwanza kabisa ni mtaji mdogo wa kuanza na kuendeleza biashara. Kiasi cha fedha kinachohitajika kwa float, mtaji wa miamala, mara nyingi inakuwa ni kikubwa kwa sababu mtu anaweza akawa na amepanga kuanzisha biashara ya uwakala kwa shilingi milioni 1, lakini wahitaji wa eneo husika wanaweza wakawa wanahitaji zaidi ya kile ambacho unacho wewe. Kwa hiyo kukosa mtaji wa kutosha kunapunguza idadi ya miamala kwa wanaoweza ambayo inaweza kuchangia wewe usikue kwenye biashara. Changamoto ya pili ni uhalifu na usalama wa fedha. Nilishasema hapo mwanzo kwamba kati ya biashara ambazo zinakuwa ni riski sana katika kushambuliwa na vibaka na wezi ni biashara ya wakala. Wizi wa fedha taslim au float, hasa maeneo yenye usalama hafifu. Udanganyifu wa miamala. Hii inatokea sana, vocha feki, yani kuomba kurudisha fedha ambayo umeshaituma. Hii yote inatokea sana kwenye uwakala. Hivyo hii ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kinachohitajika hapa ni kuhakikisha kwamba unakuwa makini katika kutuma na katika kuhakiki kabla hujatuma jina la aliyekuambia tuma fedha kiasi hichi kwa namba hii hapa, na tuma fedha baada ya kupokea keshi kutoka kwa mtu. Changamoto nyingine ni matatizo ya mtandao. Mtandao wa simu ukipotea, mteja hupotea pia, kwani mteja anategemea mtandao. Kwa anapofika kwako anatamani atume fedha kiasi fulani, lakini mtandao hausomi, maana yake tayari umeshampoteza mteja. Kwa hiyo mteja unakuwa naye una uhakika pale ambapo unaona mtandao unafanyaje, unasoma. Changamoto ya nne ni kwamba ni ushindani mkubwa kwenye soko la biashara ya wakala. Maeneo mengi yana mawakala wengi karibu kila kona. Sasa hivi watu wamefika sehemu kwamba wanafungua biashara ya wakala hata majumbani kwao. Na wengine imefika wakati kwamba mtu binafsi anamiliki lipa namba au anamiliki namba zake za wakala anazo tu kwenye simu yake. Lakini kwa hiyo inachangia kwamba kila mtu sasa amefungua biashara ya uwakala. So baadhi ya mawakala wakubwa hutoa motisha ambazo wadogo hawawezi kumudu. Kwa hiyo inawezekana kwamba umefungua biashara ya uwakala sehemu, kwenye wakala mkubwa ambaye yuko pembeni yako, yeye anatoa ofa fulani. Yaani wewe kwenye kutoa fedha kuna makato kwako, lakini kwake anapunguza makato ili apate wateja wengi. Hivyo ni changamoto kwa wewe ambao unaanza. Kwa nini unaanza biashara ya uwakala? Kwa hiyo ukishajua hilo basi ni kwamba unakubaliana nayo na mazingira, au kwa wakati mwingine una shift kutoka lile eneo au unahama kwenye lile eneo unaenda sehemu ambayo competition sio kubwa sana, hasa kwenye mawakala wakubwa. Kwa hiyo sehemu ambayo upo angalau uwe na mawakala kawaida ambao ni rahisi nyie kushare zile matatizo ambayo mnayapitia wote kwa pamoja. Changamoto ya tano ni kwamba ni mabadiliko ya sera za mitandao ya simu. Kuna changamoto kwenye eneo hili kwa sababu mara kwa mara makampuni ya simu hubadilisha viwango vya commission kulingana na maongezo, labda kuongezeka kwa makato ya serikali. Hivyo hili linawapunguzia mawakala wadogo wadogo ile faida ambayo alipanga kwamba kwa mwezi huu nitapata faida kiasi hichi hapa, lakini kumbe kuna mabadiliko hata katikati ya mwezi kutoka kwenye kampuni husika. Hivyo hutafikia yale malengo ambayo ulikuwa umejiwekea kwamba mwisho wa mwezi nitapata kitu hichi hapa baada ya kupata commission. Changamoto ya sita ni kwamba ni uelewa mdogo wa teknolojia. Mawakala walio wadogo hawajui kikamilifu kutumia mifumo mbalimbali kama vile POS system au app mbalimbali za mtandao. Tunasema kwamba kuna kuwepo na mitandao fulani hivi, na ndio maana sasa hivi kwamba wakala, kama unataka kuanzisha biashara ya wakala wa simu, hakikisha kwamba unakuwa mzoefu kwenye mazingira ya kuwa na app ya mtandao ya Telemane, M-Pesa, Tigo Pesa pamoja na Halotel. Hizi apps ukishazizoea basi itakusaidia kurahisisha kufanya malipo kwa urahisi bila kukwama. Lakini changamoto nyingine ya saba tunasema kutegemea biashara moja pekee. Nilishakupa mbinu na namna gani ambavyo unaweza ukatanua biashara yako ya uwakala, kwamba ni nini ufanye kwenye unapofanya biashara ya uwakala, ni nini kingine cha kuambatanisha ili wewe uweze kutoka. Kutegemea biashara moja ya uwakala ni changamoto kubwa sana. Wengi hawana huduma za ziada. Kwa mfano, mtu anakuta anatuma fedha lakini hana vocha au hajui kabisa namna ya kutuma vocha.
Lakini pia kuuza vifaa vya simu kama charger, earphones, lakini charger za simu au simu ndogo ndogo hizi hapa. Unaweza ukafanya biashara nyingine ndani ya biashara ya uwakala, na hii haizuii wewe kufanya biashara ya uwakala, kwa sababu mteja anapofika pale anawezekana akaona kwamba kuna kifaa kingine kizuri kiko hapo. Kwa hiyo ni vizuri kwenye biashara ya uwakala ndani ya duka lako, basi uongeze mahitaji mengine ambayo unaweza kuwasaidia watu, lakini pia kwako wewe ni sehemu ya kujiongezea kipato. Hivyo mapato yanategemeana na mapato yako unakuta yanategemeana na miamala tu pekee. Hivyo hii ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ni waombe tu kwamba kwa mawakala wadogo wadogo ambao mnataka kuanza maisha, zingatia hizi changamoto zote na tafuta namna gani ya kuyajibu hizi changamoto ili uweze kukua kibiashara. Endelea kutufuatilia kupitia Pongoli Business Channel, na hii itaendelea kukupa elimu na mbinu na namna gani ya kutoka kwenye hii biashara ya uwakala, kwani wengi wametoka, wengi wamefanikiwa. Kuna wengi wanaendesha magari, kuna wengi wana maisha mazuri kabisa kupitia uwakala wa simu. Lakini wengine wanasema kwamba kamisheni ndogo, kamisheni ndogo. Ni kweli kamisheni ndogo, lakini unapopata kamisheni nyingi, kwa pale ambapo unapata wateja wengi, na ndivyo ambapo unaingiza fedha. Na biashara hii ya uwakala ni biashara ambayo unaiona fedha yako kila siku. Yaani unaiona kwamba niliweka milioni 1 kwenye mtaji, kwenye float, ni hii hapa milioni 1. Cash nina 100,000, nina 100,000 hii hapa. Kwa hiyo unaiona kila siku. Kwa hiyo ikiongezeka unajua.